Hey, what's up? Naitwa Leila and hii ni Break. Leo hii niko na Q Boy. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh, uko poa?
Niko guda guda, yani nashukuru sana sana sana.
Ni mambo gani 10 ambayo hayakupiti kufanya kwa siku? Yaani lazima ya mambo uyafanye.
Mojawapo kula. Kugonga msosi mzazi, lazima nimshukuru Mungu. Kwa sababu nikiamka asubuhi naona kama ni siku nyingine ya ziada, lazima nitoe shukrani kwa Mungu. Ni wasiliane na watu ambao nafanya nao kazi, kuandika nyimbo au kuandika short film, kwa sababu nao nimeibase sana katika masuala ya kuandika short film.
Pita pita zangu kwenye page yako ya Instagram, nimekuta na kitu naita wazo ya leo. Kasema kwamba kumiliki bunduki sio? Kumiliki bunduki?
Unaweza kumiliki bunduki ila ukatekwa na bamedi.
Ulikuwa unamaanisha nini?
Umetoka out tu umezunguka ukamwona mhudumu, yani kwamba ukaleta shobo, alafu tamaa zako sasa zikakufanya ulete mahusiano au ujipendekeze kwa mhudumu, wakati nyumbani una bonge moja la toto afu na anakutosheleza.
Hivi juzi juzi hapa tumeona kuna trending video ya wewe uko saluni, alafu kama vile design umegonganisha wasichana wawili, mara kupigana nini. Sasa ile ilikuwa ni imezungumziwa sana na watu wengine, wamesema ni kiki, kuna kitu hapa kinakuja. Ilikuwa true story hiyo au?
In true story, I don't believe in kiki. Sijawahi ishi maisha yangu mimi kwenye kiki, na ukizingatia naishi kama maisha yangu yanavyoniruhusu, lakini the point, ile situation mimi sikuwa napenda kuizungumzia sana kwa sababu ni moja ya vitu vilikuwa private, afu nashangaa vimeenda kwenye mtandao na watu wameanza kuvizungumzia. Maskini, unaona niko kama ni miongoni niko sad sana kwamba kumtuliza yule mwanamke, na pale sehemu nazoea kwenda kukata nywele ni watu wananiheshimu na nini na vitu kama hizo.
Utarudi tena kweli kwenye ile saluni?
Kurudi naweza kurudi kwa sababu pale ndo yupo kinyozi wangu ambaye anazoea kukata nywele, lakini pia ni lazima nirudi kuwataka radhi kwa sababu kilichotokea kwa sasa naweza kuambia tu watu waamini walichokiona, lakini ndani yake kuna drama nyingi sana. Lakini jibu langu ni kwamba hata Samson pia amepigwa na ndo alikuwa na nguvu za kuweza kuwapiga watu wote wa duniani, ila na mind ni yule ile video ile
Na umeshamfahamu ni nani?
bado anamfanyia research, na naamini kwamba nikijuana naye nafikiri yani mtu mbili lazima tudondoke.
Ushakutana hata na story yoyote au tukio lolote la kishirikina tangia uanze kazi yako? Labda ilikutokea issue fulani lakini ilikuwa si ya jambo jema, ilikuwa kishirikina.
Ushirikina upo, utaona watu wanavunja nazi, utaona watu unaweza kupita ukakutana sindano, ndimu, vitu kama hizo. Kwani vitu ambavyo vinakuwa vina kutengeneza kwamba ushirikina upo, na inawezekana wewe kama una ule mustakabali kwamba umwamini Mungu, mpaka uhusia unaweza kumsikia mtu anakuambia da mwanangu, kwa kinachotokea kuna mkono wa mtu.
Nimesikia sikia. Yaani anasema amesikia sikia, na mimi nakwambia nimesikia sikia, lakini mimi nimesikia kutoka kwake kwamba naona sikia sikia hapa, lakini naamini utakuwa unajibu kwamba unalelewa na lijimama.
Na mimi 90% ni uongo, 10% naijua mimi, lakini kulelewa which means in Ben 10, si ndio? Mimi ni Ben 10. Na hivi inawezekana Ben 10 nika over nikawa Ben 20. Ah, sio poa. Najitahidi maskini kupambana na hali yangu.
Nyuma tushazoea ulikuwa unamvisha Young Dee, lakini ghafla naona kama vile ile kumstyle kumepungua, tuseme kumeacha. Ni kwamba maelewano yenu yameisha ama bado unamvisha? Lakini
Ya kiukweli ni bado namvisha, ila situation ya mimi kutengeneza empire yangu ni kwamba lazima nisiishi tu kwa Young Dee, kwa sababu mimi si focus kwa mtu mmoja, na focus kwa watu upcoming na wasanii ambao ni tofauti tofauti.
Na ukiambiwa uchague kati ya fashion na muziki, utachagua ipi?
Vyote.
Kimoja sasa unachagua.
Siwezi kuchagua kimoja kwa sababu mziki ni duka, fashion ni vipodozi. Sasa wewe una frame hauna duka, yani kwamba tayari una frame ndo mziki. Lazima kuwepo vipodozi ambapo uweze ile frame yako uweze kuipamba, iweze yani mpaka wateja wanapatikana kupitia njia ya urembo ulioweka kwenye duka lako.
Hii ndo tumeshajua kwamba ni Campaign au ni ligi ambayo inakuza vipaji vya Kitanzania, wale ambao wanacheza football nini. Wewe kwako unaizungumziaje? Yani unahisi inatoa fursa gani?
Unajua kipaji kila siku huwa kinajificha, lakini inapopatikana kitu kama ndondo ni kitu ambacho kinakuweka wazi, wadau wanakuona. So nazungumzia tu kwa wale ambao wana play sekta ya kucheza mpira waweze kuonyesha mahiri yao.
Alright everybody, huyo ndo alikuwa Q Boy, mumemsikia mbunifu wetu kabisa. My name is Laila, hii ilikuwa Break. Usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za YouTube kupitia CLOUDSMEDIA. Until next time.